الآجال والأرزاق، الهادي لأحسن الأخلاق، مالك يوم التلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله، سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلم، وعلى آله وأصحابه مصابيه الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين.
آمين.
أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عنوانها يقول: فما هي بغيتك أيها الصائم؟ Kila mmoja pamoja na mimi mzungumzaji, ndiyo maudhu, ndiyo heading ya khutba yetu. Khutba yetu leo ni sual, kila mmoja ajiulize mwenyewe. Hakuna mwenye ambaye atampointi mwenzake kidole, la wa alfila. Hata khatibu wenu leo lazima na yeye pia ajiulize. Ndiyo maudhu, ndiyo heading ya khutba yetu inasema, fama hiya bughyatuka ayuha saim, makusudio yako, malengo yako, sosi yako ni nini katika mwezi huu wa Ramadhani, ama Ramadhani hii iliyotupata sote ikiwa tuko hai. Kila mmoja ajiulize malengo yake kwenye Ramadhani hii ambayo imetupata ya 2025, malengo yake ni yapi ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani? Ufungamano wake na binadamu wa Allah, ufungamano wake na Allah tabaraka wa taala, bali maisha yake hapa duniani na maisha yake kesho akhira. Fama hiya bughyatuka ayuha saim? Ayuha alikhwatu saimun, kullu amin wa antum bikhair. Enyi wafungaji wenzangu, nikiwatakia kheri nyinyi na mimi katika mwaka huu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ametupatia fursa ya kwamba tuko hai na kiwiliwili chetu kiko safi na chenye nguvu. Faha huwa shahru Ramadhan, huu ndio mwezi wa Ramadhan. Qad aqbala alaina yazuffu alkhaira wal ata liummati sayyidin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad aqbala alaina qailan ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Mtukufu Muislamu, kwa heshima na taadhima nikikwambia, faha huwa shahru Ramadhan, huu ndio mwezi Ramadhan. Qad aqbala alaina, umetukabili tayari, tuko ndani yake. Yazufu alkhaira wal ata, namna ambavyo Allah tabaraka wa taala anawapenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim alayhi.
Auleta mwezi kama huu na akiumiminia ama akiwamiminia Waislamu kheri nyingi na taa nyingi za kumtii Allah tabaraka wa taala. Kila mkorofi kabla ya Ramadhani kwa ukorofi wake alivyokuwa akimfanyia Allah tabaraka wa taala, leo amekuwa mzuri zaidi ya Sheikh Luti na Sheikh Jilani. Kila ambaye kwamba ni mushrik leo ameamua hakuna kumshirikisha Allah. Kila ambaye ni mzinifu leo anasema hakuna kuzini. Kila ambaye kwamba alikuwa akiyafanya yale ambayo kwamba yalimkasirisha Allah kabla ya Ramadhani, leo anasema hapana. Yazufu alkhaira wal ata. Angalia khairi leo, kila Muislamu yuko tayari ku attend first line, iwe ni swala faradhi ama swala ya sunna. Kwa nini ikiondoka Ramadhani Muislamu asiwe hivyo? Lakini baada ya Ramadhani misikiti yote Kitengela, labda wazee ndio wanaingia sana misikitini.
Lakini hapa Sheikh Jilani ataswali peke yake na laini moja, laini mbili, kina Razaka hapa na kina Mzee Ali hapa na kina Muhammad watakuja, wengine wote wako wapi? Lakini Ramadhani imeweza kufika na sote tukafika. Hii ni kheri, taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Laqad aqbala alaina qailan, mwezi umeweza kutuvamia ukitwambia, ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka kheri na baraka za Allah tabaraka wa taala, aqbil, nikabili mimi niweze kukupatia na kukumiminia mengi ambayo kwamba nimekuja nayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ya baghi shar aqsir, wa ya baghi shar aqsir, na ewe ambaye kwamba malengo yako wewe ni shari tu, wewe ni dhambi tu, jikate. Hakuna tena wakati, almautu yati baghtatan jamaa. Uridu an as'alukum su'al, na waombeni, na wengi wetu sisi ni matiktokers. Hii TikTok haikuchagua mzee wala kijana, mke wala mume, aliolewa wala ambaye hajaolewa, zote tunamiminika pale. Wapo ambao wapo kwa kheri, wapo ambao wapo kwa shari, na wapo ambao kwamba wao waenda tu kama upepo Nabii Allah Suleiman akiwaamrisha. Lakini katika hii TikTok Shabani mzima kuna jambo ambalo kwamba mimi lilikuwa nikilitizama kila baada ya kumaliza salatul fajri, nikimaliza salatul duha, kuna jambo lilikuwa nalifuatilia. Kuna bwana mmoja kijana mdogo yuko hapo Mombasa, tabia yake ni kuangalia ni nani amefariki na akirushiwa picha kama ile na akipewa details na akizirusha. Let's kadhalik Abu Juhaifa kama sikumsahau. Nilimfuatilia huyu kijana, naona kila siku usiku na mchana kuna rusha picha ya mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, anatutangulia. Miongoni mwao ni watu ambao kwamba nilikuwa kwenye darasa, si Mombasa si Malindi, wakiniambia inshallah ustadhi, Ramadhani hii itakupata wapi? Mimi itanipatia Kitengela kwa watu wangu, itanipatia Kitengela kwa watu wangu, labda endapo Allah atanipa fursa nitakuja kuimalizia nyumbani, lakini lazima nipatie Kitengela. Miaka 11 ananiambia mimi insha Allah, mmoja miongoni mwa waliorushwa picha zao wameshafariki, eh? Mimi insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, endapo Allah ataniwezesha na mimi nitakwenda nyumbani, sitobaki hapo Mombasa. Ndugu zangu katika imani, lakini watu kama hawa imefika Ramadhani, Ramadhani ambayo kwamba ina neema ndani yake, wao hawakudirikiwa na mwezi huu wa Ramadhani. Allah amekwisha kumtuma malakul maut na visa zao wachukue. Wengine waliondoka katikati ya Rajab, wengine waliondoka mwisho wa Rajab, wengine waliondoka mwanzo wa Shaaban, wengine wameondoka katikati ya Shaaban, wengine wameondoka mwisho wa Shaaban, wengine Chief Kadhi anasema kesho tutafunga, ama wengine wale wa kimataifa kesho imetangazwa, leo yeye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kainan man kana, iwe yeye ni vyovyote atakavyofunga ni Muislamu na dalili zimedhawabit, lakini hakupatikaniwa na neema ya Ramadhani, hakupatikaniwa na baraka ya Ramadhani. Allah tabaraka wa taala akanipa mimi na wewe. Ni wangapi katika mimi na wewe mnaonisikiliza hapa tumeweza kuishukuru neema hii ya mwezi huu wa Ramadhani, shukrani ambazo kwamba zimepita miaka yote ile. Ahibati fillah, siombi kuzungumza ama siombi watu wazungumze, naomba watu wanyoshe mikono kwa wanaojua. Ni wangapi wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki Ramadhani ngapi? Ni wangapi? Hamjui Ramadhani ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga katika miaka yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshiriki Ramadhani 9 peke yake. Allahu akbar. Ramadhani 9 peke yake katika umri wa maisha yake. Baada ya Ramadhani kufaradhiwa, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ramadhani 9 peke yake Rasulullah akaweza kufunga. Lakini nakuuliza wewe na mimi tumeshiriki Ramadhani ngapi? Je, katika Ramadhani tulizozishiriki tumemshukuru Mwenyezi Mungu mara ngapi kwa kutudirikisha mwezi wa Ramadhani? Tumefanya ibada mara ngapi na tukamwambia Allah tabaraka wa taala, baada ya Ramadhani hii Allah, mimi sitofanya tena beti, Baada ya Ramadhani hii Allah, mimi sitokushirikisha tena. Baada ya Ramadhani hii Allah, mimi sitokuwa mzinifu tena. Baada ya Ramadhani hii Allah, mimi sitokuwa ni mwenye kulifanya lolote lile ambalo linakukasirisha wewe ya Allah. Ni wangapi katika sisi? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliweza kufunga Ramadhani 9, na riwaya zinazungumza ya kwamba ijtihadi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiifanya ndani ya mwezi Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairi, hakuwa akijitahidi katika miezi mingine. Mimi na wewe tumejitahidi mara ngapi? Midomo yetu tumeikontroli mara ngapi katika kusengenya? Subhanallah, hii Ramadhani imeingia, baadhi ya Waislamu bado tuko katika kumsengenya Allah, kumsengenya mwanadamu, kiumbe cha Allah. Hii ndani ya Ramadhani baadhi yetu bado waongo. Hii ndani ya Ramadhani baadhi yetu bado tunachukua mali ya umma. Hii Ramadhani bado sisi tuko kwenye tamaa za kidunia. Ahibati fillah, Allah tabaraka wa taala kwa kunidirikisha mimi na wewe katika mwezi huu wa Ramadhani, fahadha fursatun adhim, fursatun dhahabi. Hii ni golden chance ambaye Allah tabaraka wa taala amenipatia mimi na wewe. Ni wangapi wangapi ambao kwamba waliweza na walitamani na walijiandaa katika kufunga mwezi huu wa Ramadhani ambao kwamba mimi na wewe tuko ndani yake. Taqat ilayha nufus, lakini nafsi zao zimeondoka. Iwe mazingatio kwa kila mmoja wetu hapa, kwa sababu sisi tumezoea kila Ramadhani ikifika tunapeana visa tamtamu kuburudisha saumu zetu. Mimi na mwingine kama mimi tukisimama hapa tunatoa visa, lakini kwa wewe mwenye kufunga ambaye hujaweza kutoa visa kama hivi, jiulize ya kwamba ni wangapi wangapi ambao kwamba ulikuwa nao Shaabani juzi tu. Taqat ilaiha nufus, taqat ilaiha nufus kaan lam yukhlaqu au lam yakunu, kama kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwaumba wanadamu kama hao, ama hawakupatikani wapo kuishi kwenye mgongo huu wa ardhi abada. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo ikiwa wameondoka wenye waliondoka na Allah ndio aliondoa, akanibakisha mimi na wewe Allah tabaraka wa taala, kwa kutubakisha huko Allah, qaddimat ilayka bitawfiqi min Allah, tumedumu ni kwa sababu ya tawfiki yake Allah tabaraka wa taala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu na ibada hii, akhfa laka al-ajra wathawaba. Mwezi huu wa Ramadhani na ibada hii ya funga na zinginezo za tarawih na zote zile ambazo kwamba mara nyingi tumezizoea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akhfa laka al-ajra wathawaba, Allah tabaraka wa taala kaficha kwangu na kwako ujira, malipo na thawabu ya ibada kama hii ambayo kwamba ipo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Faqala fi hadithi al-Qudusi al-Jalil, akapata kwa kusema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, kullu amali ibn adam lah illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Ahibati fillah, maana ni Allah, mazungumzo ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kullu amali ibn adam lah, kila amali ibn adam anayofanya, si kwenda umra na haj, Allah tujalie, si kusali sala zetu na Allah tudumishe, si khairati Allah tudumishe nazo, zote ni zetu sisi, illa siyam, isipokuwa ibada anafunga hii Allah anasema ni yake na yeye ndio anayajua malipo atakayoyalipa. Lakini funga mpaka iwe ni funga, ni funga gani ya kweli na ni funga gani ambayo si ya kweli? Funga ya kweli mpaka ipate mambo matatu. Funga ya kweli mpaka ipate mambo matatu. Jiangalie wewe na nijiangalie mimi katika haya mambo matatu tuko namna gani? Ama jambo la kwanza, Muislamu chonde chonde ajitahidi katika kiwiliwili chake, bali tumbo lake isiingie kinywaji na chakula. Ama la pili, mwanadamu Kike na wa kiume Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ajizuie na matamanio, shahwa zake. Wapo ambao kwamba si wazinifu, alhamdulillah, hawajaingia katika bahru zawaj, alhamdulillah, lakini pindi wanapomaliza tarawih wao wanakwenda kufanya masturbation. Allahu akbar,
Subhanallah, Subhanallah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabuhu aqwa wa aqwa muhila. La tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Hakuna dini zaidi ya dini yake aliyokuja nayo Muhammad, dini ya Allah. Hakuna dini zaidi ya dini ya Kiislamu. Imeweza kuchomoza dini ya Kiislamu kwenye ulimwengu kama namna jua linavyochomoza alfajiri. Alfajiri jua likichomoza hivi, Sheikh Jelani atatuzimia hizi LED zake zote, hazifai tena. Ndivyo dini ya Kiislamu ilivyo. Hakuna chochote ambacho kwamba kiko katika ardhi hii na mwanadamu yoyote atakayeleta dini yoyote na dini ile ikaweza kuovertake dini ya Allah tabaraka wa taala aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama walivyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam unyo kwa unyo, wanatufundisha kwamba vitu vitatu lazima mwanadamu awe navyo katika msimu huu wa Ramadhani. Kitu cha kwanza, atahadhari tumbo lake lisiingie kinywaji wala chakula. Kitu cha pili ama pointi ya pili, ajihifadhi na matamanio, asije akasema ya kwamba hapa zinaa ndio peke yake, haina habari hiyo, zinaa peke yake nitajiepusha nayo, lakini baada ya amemaliza tarawih hapa yeye basi bismillah akafanya yake anayojua yeye, bado Ramadhani yake bado kabisa. Ama la tatu, kila Muislamu ajifahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala katika mgongo, katika mwili wake viungo vyake vyote ni 360. Katika kila kiungo kisiende kinyume na Ramadhani hii. Masikio yasisikie ya haramu na kusengenya, yamefunga. Macho yasiangalie haramu yanayomchukiza Allah, yamefunga. Mdomo usiongee mabaya, yamefunga. Mikono usishike mabaya, yamefunga. Moyo usihifadhi mabaya, yeye amefunga. Na vitu vitatu hivi vinatembea kama mapacha. Tumesalimika? Ama sisi tumesalimika na kutokunywa na kula, bali tukasalimika na farji zetu, tupu zetu. Lakini hapa kwenye viungo, mashallah, baada ya kumaliza salatu tarawih, wenye kwenda kwenye pornography watakuwepo kule, wenye kuingia katika TikTokers wakaangalia maasi watakuwepo kule, wenye kusikiliza midundo watakuwa kule. Je, tumefunga? Ahibati fillah, fama hiya bughyatuka ayuha saim, fama hiya bughyatuka ayuha saim, malengo yako, makusudio yako katika mwezi huu tuliofikiwa, ikiwa ni neema yake Allah tabaraka wa taala, makusudio yako ni nini? Ni kufunga Ramadhani katika njia ambayo kwamba anayoitaka Allah na aliyofundisha Rasulullah. Thumma baada Ramadhani tukarudi pale pale, la wa alfi la, itakuwa sisi ni failure. Ikiwa huu mwezi wa Ramadhani umeweza kumfundisha kila mmoja wetu ambaye kwamba anapenda sana kutusi, akasema Ramadhani situsi, na baada ya Ramadhani sitotusi tena. Ikiwa mwezi huu wa Ramadhani kila mmoja aliweza kupata tambihi ya kwamba mimi ni tariku sala, sisali, lakini Allah amenipatia uhai mpaka hii 2025, kuanzia leo mimi sitoacha tena swala. Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kwa kusema kila Muislamu akasali sala yake, akaifikisha sala ya Isha, akasali sala ya Isha bil jamaa, basi ni kama ameswali nusu ya usiku. Lakini atakaposhiriki tarawih, kuanzia imamu anaanza Allahu akbar mpaka ya mwisho assalamu alaikum wa rahmatullah, huyu ni kama ameshiriki qiyamul layl usiku mzima. Lakini nikuulize na wewe uniulize, kabla ya Ramadhani tulishiriki isha ngapi bil jamaa? Ni fadhila ngapi ambaye kwamba zimetuponyoka? Lakini fadhila hizi tulizipata Ramadhani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila yake na neema yake, baada ya Ramadhani sote tusiwe tena ni tariku sala, bali baada ya Ramadhani kuanzia fajri mpaka isha iwe itatupata sisi salatul jamaa. Ahibati fillah, ibada hii ya saum Ni sirrun baina al-abdi wa rabbi, iko na mafungamano ya siri makubwa sana baina ya mja na Allah tabaraka wa taala. Hali itakuwaje kwenye siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba mali wala watoto haitowasaidia mabinadamu ila wale waliofika mbele ya Allah tabaraka wa taala na moyo wao ulisalimika. Safwa hisabatukum ma Allah. Mwezi huu wa Ramadhani ama mwaka huu Ramadhani hii ambayo tuko ndani, kila mmoja wetu, mimi hadi nyinyi, tuzingatie ya kwamba hii ni fursa dhahabi. Kila mmoja ajipigie hisabu nafsi yake, shehe na shehena, kila mmoja ajiangalie yale ambayo kwamba mafungamano yake na Allah. Wacha kuangalia viumbe vya Allah, kwanza jiangalie wewe binafsi, kwani hakuna atakaye kukupigia hisabu nafsi yako. Nisije hapa nikawazungumzia vya kuwazungumzia, lakini nikitoka na yangu, waliyadha billah, ama Ramadhani hii imenipata vya kunipata, nikaonyesha mimi ndio mimi na uzungumzaji wangu ndio huo. Baada ya Ramadhani nikaenda kwenye ushenzi wangu, waliyadha billah. Na mwingine naye vile vile. Safwa hisabatukum ma Allah, kila mmoja ajipige taswira ya kwamba hii ni golden chance, uweza Ramadhani ijayo aidha nisiwapate mmoja wenu yoyote, aidha msinipate. Hii itatokea. Ahibati fillah, qala Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah tabaraka wa taala asema katika suratul Hashri aya ya 19, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioniamini. Ndio hawa wako Masjidi Haqqani na wengine kule wanadada wananisikiliza. Allah anaongea na sote kwa jumla. Aya hii ilipoteremka, Allah tabaraka wa taala hakuwa anaongea na Waislamu wa Makka na Madina kipindi kile dawa alfila, hata sasa hivi walioko Masjidi Haqqani wa kike na wa kiume, Allah pia alikuwa akiongea na wao. Ama aya hii inawahusu wao. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala. Na tuko kwenye mwezi ambao kwamba wengi katika sisi, bali wote katika sisi, Allah tabaraka wa taala kwa kuileta ibada hii ya funga kwenye mwezi huu, la'allakum tattaqun, ili tufikie katika uchaji Mungu. Allah anatuamrisha twende tukaipate takwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, ittaqullaha, mcheni Allah. Ikiwa mnamwamini Allah ukweli wa kumwamini, basi ittaqullah, mcheni Allah. Walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja ambaye ni mcha Mungu anayemwamini Allah, baada ya kumwamini Allah akamcha Allah tabaraka wa taala, ndio nyinyi mnaonitizama mnaomcha Allah tabaraka wa taala. Walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, iangalie, itizame nafsi yako, ma qaddamat lighad, umetenda yapi ambayo kwamba kwa kesho yatakwenda kutunufaisha mbele ya Allah. Wattaqullaha, kisha mumche Allah tabaraka wa taala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah atakwenda kutuhubiria na kutueleza yale ambayo kwamba tuliyafanya hapa kwenye mgongo wa ardhi. Ala yakfi hadha, haijatosha hivi kila mmoja kujiangalia yale anayoyafanya, je, yanamridhisha Allah tabaraka wa taala? Mimi baada ya Ramadhani nitaendelea na sifa hii niliyokuwa nayo ya kumcha Allah, ya kumcha Allah na kuiangalia nafsi yangu ni yapi ambayo kwamba nimetanguliza. Hadhihi alaya, aya hii ndugu zangu katika imani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hadhihi alaya, aya hii aslun fi muhasabati linsanu an nafsihi, asli yake ni kwa mwanadamu kujipigia hisabu nafsi zake, ni yapi ameyatenda. Na hili ni suala mara nyingi huwa napenda kuliuliza kwenye mimbari hii ya Haqqani. Hal law jaaka al-yawma, hal law jaaka al-yawma, leo hii mimi na wewe tujiliwe malakul maut. Hal law jaaka al-yawma malakul maut hal anta musta'idun liliqa'i al-malik? Ni wangapi katika sisi tuko tayari kuonana na Allah na matendo yetu hayo nusu nusu, kwa hali zetu hivi Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusifu mimi na wewe kwa sifa kemkem. Baada ya kufunga hizo Ramadhani 9, basi akatangaza kwenda zake haji. Baada ya kutoka haji, aliporudi kwa siku 9, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuanza kuumwa tena. Aliyezungumza yapi? Rasulullah anapewa wahi na Allah tabaraka wa taala ya kwamba nenda kawaisalimie mashuhada. Anaenda kutoa salamu Rasulullah. Baada ya kutoa salamu anarudi zake, machozi yanamtoka Rasulullah, huku anasikitika kwa wale waliofuatana naye akisema, roho yangu inashtakia, roho yangu inashtakia. Inashtakia nini ya Rasulullah? Na wamisi ndugu zangu, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah? Masahaba wakaanza kuuliza swali, je, sisi si ndugu zako? Rasulullah akasema, la antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, masahaba zangu. Walakinna ikhwani, lakini ndugu zangu ni wale watakuja baada yangu mimi kuondoka, wakaniamini mimi, lakini hawajaniona mimi. Je, tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ramadhani yetu? Mtume ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala baada ya kumteremshia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu ya Kiislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimilizia neema yangu. Wa raditu lakum alislam dina. Allah anatoa shuhuda ya kwamba ameridhia Uislamu ndio dini ya sawa. Hiyo ilikuwa ni second last aya. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada ya siku 9 ndio aondoke, iliteremka aya ya mwisho kabisa. Je, Waislamu tunaijua aya hii ya mwisho na maana yake? Na je, tumeifanyia hii kazi? Basi Ramadhani hii ya mwisho ama Ramadhani hii ya 2025, endapo itakuwa ni ya mwisho ama si ya mwisho, tuanzeni kuifanyia kazi ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala alimteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam aya ya mwisho inayosema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndio ilikuwa ni aya ya mwisho. Baada ya aya hii hakuteremka kitu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni mabwana siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah, naye ni Allah anasema. Isiingie Ramadhani sisi tukamcha Allah Ramadhani peke yake, la wa alfi la. Isiingie Ramadhani sisi tukatengeza midomo yetu. Isiingie Ramadhani sisi ndio tukatengeza mikono yetu kwa kutoa. Isiingie Ramadhani tukatengeneza kifua chetu kwa kupendana. Hata baada ya Ramadhani pia tuwe kama namna tulivyoishi Ramadhani. Isiingie Ramadhani ndio tukatengeneza midomo yetu na wazazi wetu, lakini hata Ramadhani ikiondoka tutengeze usuhuba mkubwa na wazazi wetu. Isiingie Ramadhani tukawa wazuri sisi na watumishi wetu, hata Ramadhani tuwe wazuri, baada ya Ramadhani tuwe wazuri na watumishi wetu. Lakini isiwe Ramadhani peke yake tunaingia misikitini kusali, hata baada ya Ramadhani pia tusali. Isiwe Ramadhani peke yake tunakuwa na qiyamul layl, hata baada ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mwa Bwana ambayo kwamba tutarudishwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah atakwenda kutulipa yote ambayo kwamba ni machumo kwa mikono yetu hapa ardhini bila ya Allah kutudhulumu. Ahibati fillah, ahibati fillah, nikiwaulizeni ni wangapi tuliweza kujipiga taswira ya vifua vyetu kwa yale tunayoyafanya na yanayofanywa na mikono yetu na vifua vyetu? Tulijipiga taswira mara ngapi? Leo Ramadhani hii iliyotudiriki mimi na wewe tunafunga, lakini je, Ramadhani ijayo itatupata namna gani? Je, tuko tayari kwenye Ramadhani hii iliyotupata mimi na wewe tujisafishe kwa Allah tabaraka wa taala na tauba na nadama? Sote katika sisi tuna madhambi, sote katika sisi tumemuasi Allah, sote katika sisi tulienda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, tukayafanya tunavyotaka sisi. Je, baada ya Ramadhani, Ramadhani ikiondoka, sisi tutasimama pale pale tulipo? Billahi alaikum, kila mmoja ajipige taswira kwa namna Mtume sallallahu alayhi wasallam kaishi namna ya kuishi baada ya kufaridhiwa saumu. Yeye kafunga saumu 9 ama Ramadhani 9, mimi na wewe tuliofikiwa na 10, 15, 20, madha qaddamta wa madha akharta, tumetanguliza nini katika Ramadhani zilizopita na hizi ambazo kwamba endapo tutafikia zimebakia mbili ama tatu, nyinyi mtakaoendelea, pengine wengine wetu tumeondoka, umebakia yapi ya kufanya? Kwani Allah tabaraka wa taala kwa kunileta mimi na wewe Ramadhani, kuna uwezekano, na hii ndiyo imani yangu, hii ndiyo imani yangu. Nimeweza kujiuliza suala nyingi kabla ya Ramadhani, na Ramadhani ilipoingia suala hili ndio ikajichomoza, kwa nini Allah amenibakisha mpaka leo Ramadhani? Mimi nikaweza kupata jawabu, na nitawaambieni jawabu langu, na kila mmoja wenu ajiulize, Ramadhani hii kufika Allah amemfikisha dhana zake mzuri kwa Allah, pengine Allah amemfikisha kwa sababu gani? Mimi nimeweza kupata ansa ya kwamba mpaka leo hii Allah ameniingiza katika Ramadhani na nimefunga, pengine mimi nimejawa na maasi, nimejawa na maasi, nimefeli katika mdomo wangu, labda kusengenya, labda kumtusi wa kumtusi, labda kumwonyesha wa kumwonyesha, labda mkono wangu ulimsukumia wa kumsukumia, labda dhana yangu kwenye kifua ilimfikiria wa kumfikiria vibaya. Kwa kuwa Allah amenifikisha leo mpaka hapa na nawahutubia leo hii, na imani yangu inaniambia Allah amenibakisha kwa sababu pengine madhambi yangu hayajamalizika kufutwa. Wewe na wewe na wewe na nyinyi nyote ambaye Allah pia nanyi amewaweka ndani ya Ramadhani, mumeweza kuzingatia ni yapi? Allah tabaraka wa taala atuonyeshe haki na atuwezeshe tuweze kuifuata. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.